Yesu Kristo ilipokuwa imefika siku ya sita, aliwachagua watu watatu kati ya maelfu ya watu. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, wengine wasili, wengine walikuwa hadharani, lakini alichagua watu watatu kati ya maelfu ya watu. Alichukua watu watatu ambao moyo wake walikuwa wamezama ndani yake na walikaa wakakubaliana na moyo wa Yesu. Katika kitabu cha Mithali Biblia imeandikwa ya kwamba elewana ufahamu mambo haya, ya kwamba moyo wako ndiko kuliko kaa chemichemi ya kila kitu. Kwa moyo wa mwanadamu ndio unaohifadhi utajiri wake. Moyo wa binadamu ndio unaohifadhi umaskini wa mtu. Moyo wa binadamu ndio unaohifadhi miujiza unaoiona duniani ikitembea. Hakuna mahala popote panapotoka baraka. Moyo, ndio maana Biblia imeandikwa, moyo wangu uwazavyo ndivyo unenavyo, ya ujazayo moyo ndiyo utokayo kinywani mwake. Yaani huwezi toa mambo ambayo moyoni mwako hayamo katika kinywa chako. Ukiona mtu anabadilika badilika, maana yake moyoni yuko hivyo hivyo tu. Najua ni kwa nini umeteseka kwa kiasi hicho. Ndio maana Mungu akanipa neema ya kusimama na ibada ya kukomboa kizazi na familia uzazi. Na Mungu atakwenda kuikomboa familia yako na watoto wako. Mungu anakwenda kufungua, kukomboa watoto wako na ndoa yako. Mungu anakwenda kufungua kazi ya mikono yako. Hakika Mungu aishivyo hataiacha kazi yako katika mikono ya wakora na wanyang'anyi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wanaonisikiliza waseme haleluya. Nahitaji watu watatu tu ambao watakaposimama pamoja na mimi, anga la mji wa Dar es Salaam litabadilika kwa dakika chache sana. Watu watatu tu. Kijana, hebu sema kijana, mama na baba. Wako watu wangapi hao? Mwambie jirani yako wa kwanza ni mimi. Halafu huyo wa pili na watatu, inua mikono yako juu, mpige makofi Yesu aliye hai. Nitakwenda na wewe mlimani. Nitakwenda na wewe mlimani. Mungu amenichagua kwa pekee. Lakini Mungu aliniambia kwa sauti, akaniambia mimi nimekuweka hapa Dar es Salaam na sababu. Kama kungekuwa na nabii Dar es Salaam nisingekuleta Kigamboni. Umewasha moto Kigamboni, halafu karuhusu majeshi yasambae katika jiji la Dar es Salaam. Na naendelea kutoa jeshi la Dar es Salaam katika ulimwengu wa kiroho ili waendelee kufyatua marisasi huko ya kiroho. Wachawi na wale wanaokutesa, awe amekurogea Sumbawanga, awe amekurogea Kigoma, awe amekurogea Bagamoyo au Chalinze, awe amekurogea Bukoba au Shinyanga au Moshi, I don't care. Mungu anaona kila mahala. Atatuma jeshi la kiroho litakwenda kufufua hata mifupa iliyooza, itasimama na itakombolewa kwa ajili yako. Na Mungu atafungua anga lake, utabarikiwa kwa baraka ambazo haujawahi kuziona. Nazungumza na watu wanaonielewa hapa, wapige kelele wakisema haleluya. Ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana. Asilimia kubwa ya watu wanafikiri Mungu ni wa Efeso. Asilimia kubwa watu wanafikiri Mungu ni Walawi. Asilimia kubwa ya watu wanafikiri Mungu ni mambo ya nyakati au Kumbukumbu la Torati, au Mungu ni Zaburi, au Mungu ni Injili. Mungu ni roho. Mwambie jirani yako, Mungu ni roho. Mungu hafananishwi na Waefeso. Mungu hafananishwi na Kutoka wala Matendo ya Mitume. Yeye ndiye chanzo cha Waefeso. Yeye ndiye chanzo cha Matendo ya Mitume. Yeye ndiye chanzo cha Wagalatia. Huwezi tafuta mstari wa Efeso ukasema Biblia inasema hivi. Huwezi tafuta mstari wa Walawi ukasema huyu ndiye Mungu. Yeye Mungu ameenea kuanzia mwanzo, na yeye Mungu ameenea mpaka Ufunuo. Huyo ndiye Mungu nimesimama kutaja habari zake mara hapa, ambaye amejaa kwa nguvu zake zote, kila kona ametisha. Unatakiwa umtaje Mungu ambaye yeye hafanani na mistari ya Biblia. Huyo Mungu ndiye tunayemtaka. Ukinena habari zake, nywele zangu zinawaka moto na nasikia kuwaka moto, kuruka niondoke duniani nipae juu. Lakini bado Mungu anasema, mwanangu Paulo Bendera, simama hapa utengeneze mioyo ya watu waliovunjika moyo, uigange mioyo yao, waliokata tamaa watie nguvu, kuna tumaini tena. Nisikie watu wakisema amen. Hallelujah. Amen.